Yapo majitu yanayoishi hapa hapa Dar es Salaam, na linaamka limevaa msuli kama babu yake, linatazama jua linachomoza, jua linazama, linachezea simu ya 800,000 mpaka 1,000,000, lakini anasema siwezi kwenda kuwa machinga kwa sababu mimi nina elimu. Hao ndio vijana wetu tulionao. Sasa kijana wa namna hiyo sitashangaa akiingia kwenye magrupu na kuanza kuitusi serikali, sitashangaa. Unapozidi kuitusi serikali ndipo wenzako wanapochanja mbuga. Mwisho wa siku fainali uzeeni. Umefikisha miaka 45, ukigeuka nyuma hauna watoto wanaoeleweka. Ukienda mbele unaona kama uzee unakukaribia, kupaniki kunaanza. Tukiangalia kwenye account kahela hamna, miaka 50 imekaribia. Baada ya miaka 50 hata mwanamke tena mgeni anaanza kukutazama mara mbili mbili. Ukisema mimi nataka kuoa, anakuambia hapana, hutaweza. Ukitaka kufanya kila jaribio, anakuambia mpaka daktari akupe kibali. Maana yake ni nini? Ni kwamba ndugu zangu, vijana wenzangu, nipo kwa vijana, tuutumie muda vizuri. Na muda nataka niwathibitishie, serikali imesharuhusu muda wako, lakini kama utaendelea kuiona serikali kwamba ndio iliyopelekea wewe kuwa hivyo ulivyo, utakuwa unaionea sana.